Hello, mambo vipi? Leo hii hapo na mtaalamu wako naitwa Sames, na leo hii hapa naenda kukufundisha step by step ni namna gani unaweza kufanya kuroot simu yako ya Android na kufanya mambo mengi makubwa sana kwenye simu yako. Utaingia Play Store, kwenye search bar utaandika Root Checker. Root Checker ni app ya kuangalia kama simu yako ina access ya rooting. So ndugu mtazamaji wa channel hii, kama ulikuwa bado hujasubscribe channel hii, hakikisha una subscribe channel hii kwa kubofya maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na ku turn on kengele hapo ili kupata taarifa zote zinazojiri. Then utabonyeza open hapo kufungua app hii. Then uta agree, then uta swipe mara mbili hapo, then uta get started. Then baada ya hapo, hii hapo ni physical interface ya app hii. Then unaona kama hapo kuna upande wa upgrade, kuna upande wa ranking, kuna upande wa root basics na upande wa resort. So utarudi kwenye verify root, then uta verify kama unavyoona hapo inaandika kwamba sorry, root access is not properly installed on this device, kumaanisha kwamba mimi simu yangu bado sija root. Kwa hiyo mimi simu yangu bado sija root hapo. So tuende step by step to root hii hapa simu kwa simu zote za Android. Then utaingia kwenye Chrome, then utaandika Magisk latest version, then uta click kwenye first link, yani ile link ya kwanza ambayo inatokea pale, na utabonyeza hapo mara moja tu, then itafunguka namna hii. Then uta scroll down, utashuka chini, then utabonyeza hapo kwenye download Magisk app, uta click mara moja tu. Then kwenye hiyo page ambayo itakuja hapo utasubiri kwa sekunde 5 tu, then kuna message ita pop up kwa chini hapo kukuomba udownload hiyo application. Then kwa chini hapo, then uta download hapo. Then kama hivyo unavyoona mimi kwangu tayari isha download. Yeah, hiyo hapo. So mimi nitaingia kwenye faili langu la ZArchiver. So utaingia kwenye upande wa downloads hapo, then unaona mafaili yangu haya hapo. Sasa mimi nimedownload mara mbili, so nitafuta faili moja ili nibaki nalo moja. Kama unavyoona Magisk, hilo ni faili muhimu ambalo litakuwezesha kuroot simu yako ya Android, umeona? Yeah. So baada ya kumeshamaliza step, mimi nitaingia kwenye Notepad kuchukua linki ya scattered files. Link nimeweka kwenye description ya scattered files, so usijali. So mimi nitakopia hapo link. Hii hapa ni faili ambayo inakuwezesha kuroot simu, na kama hauna ile faili basi wewe simu yako wewe sawa, huwezi kuroot simu, yani sasa na kutonga maji kwenye kinu mzee. So mimi nitaingia kwenye Chrome hapo, nitapaste hiyo link hapo, then nitafungua namna hii, itafungua kama hivyo scattered root files, then utakuwa kudownload hiyo file. Kwa njia nyingine, kama huna hii scattered file utalazimika kudownload faili la simu ambalo aga linakuwa linatumika kwenye masuala ya kuflash. Then ile file unalidownload kwa kuandika jina lako la simu kama hivyo, then uta search kwenye first link ya kwanza, then utabonyeza hapo. Mimi nimetumia jina la simu yangu kwa sababu ni Infinix Hot 9 Play. Then mimi nina download file la simu hili hapa. Uta download ile file endapo hutakuwa na ile scattered file. So inakuonyesha tu. So utatafuta link ya Mediafire, then uta download hapo. Unaona faili ina GB 2.3, ni kubwa sana kwa sababu hili ni faili zima la simu na kwenye upande wa kuflash, lakini hauna shida kwa sababu nishakuwekea file la scattered files, so hutakuwa kudownload hiyo file. Then step ya nyingine utaingia kwenye Play Store, then utaandika CPU-Z. Hii hapa CPU-Z ni app ambayo itakuwezesha kuangalia ni modo gani ya simu yako ili upate faili sahihi la kuroot simu yako. Then uta install hapo, utasubiri imalize kuinstall hapo, then uta open. Then uki open itakupa taarifa zote. Hebu ngoja tu open tuone, itakuletea kama hivi. Umeona? Ikuletea kama hivi, usishangae. Ina some option kama device, kuna system, then kuna upande wa battery, kuna upande wa terminal na vitu kama hivyo. Umeona? Sasa wewe utakwenda hapo kwenye SOC pa kwanza hapo kabisa. Then ukiangalia hapo kwenye model, mimi ni MT 6761. Kama unavyoona model ya simu yangu Infinix Hot 9 Play ni MT 6761. Very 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 important. So lazima ujue kwanza model ya simu yako ese. Maana ukikosea tu file simu yako inaweza kazima kabisa isiwake tena wakati unarudi simu yako au ikaharibika. Then utaingia Play Store, then utabonyeza hapo kwenye account, then utaenda kwenye Play Protect, then itakuja kama hivyo. Hakikisha kwamba ume turn off hii Play Protect, umeizima kabisa. Mimi kwangu nimezima. Utaenda hapo kwenye setting, ndio utafungua, itakuja kama hivi. Hakikisha hii iko off. Kwa ikiwa hivi hapo itakuwa safi. Isiwe on hii hapa, maana hii hapa ikiwa on haitokubali ile file lako la Magisk liwe installed. Then utaingia kwenye ZArchiver, then sasa step ya inayofuata hapo lazima una mafaili mawili scattered na faili lako la Magisk. So asilimia mia mia hapo utakuwa umeshafanya step ya kwanza. Then uta install Magisk, muhimu sana, utabonyeza kwenye install hapo, then uta click kwenye install, utasubiri app yako imalize kuinstall hapo kwa muda mfupi sana.
Sasa kumbuka kufanya process hizi hapa, simu yako ilikuwa na betri la kutosha, limejaa moto, na maanisha kwamba betri iwe full. Betri sio lina chaji ambayo ni ndogo sana au nini, so litasababisha simu yako kuharibika au kuzima kabisa. Then tutaenda kwenye file letu la scattered file ambayo ndio faili muhimu sana tukalitumia. Then utabonyeza hapo kwenye extract to archive name. Yeah. Then baada ya kufuata tumesha extract, then hilo hapo faili letu. Then ile ambayo tumetumia, then unaweza ukalifuta ukabakiwa na faili ambayo tayari liko extracted. Then utafungua, simu zote ziko hapa, yote ni mafaili ya scattered ya MTK, simu zote za MediaTek na wale wanaotumia simu za Snapdragon. Then utaenda kwenye CPU Z. Mimi nitaangalia tena modo ya simu yangu hapo na kuonyesha hapo. Unaona kwenye modo hapo ni MT6761. Yaani muhimu sana hichi kitu MT6761. Na hii hapo kumbuka unatumia njia kuroot simu bila kutumia zile team ni recovery project. So hii hapa ni muhimu sana. So mimi nitaingia kwenye mafaili yangu hapo, nitaangalia faili MT6761. Hilo hapo kama linavyoonekana hapo. Then ile faili mimi nitalicopy. Nitalicopy, then uta hold hapo, then mimi nitacopy ile file, nitalikopia kwa hapa nje. Yeah, ili nisipate shida sana kulitafuta. So utasubiri, then baada ya kumaliza kucopy, then nitalifungua ni kuonyesha format ya ile file inavyokuwa. Sasa ile file inakuwa kwenye mfumo wa text, na haya madude humu ndani usiyashangae, huo ni mfumo mzima wa simu, yani ramani nzima ya simu yangu ndio hiyo hapo. So formula ambayo imetumika kutengeneza mfumo mzima wa simu yangu ndio huo hapo kama inavyoonekana hapo kwenye file. So ni faili ambalo linaipa Magisk uwezo na mwelekeo ili kuweza kuroot simu yako ya Android. So lazima uangalie ni MT ngapi simu yako. Then baada ya kumeshafanya hivyo, then utakuwa na vitu hivyo hapo vitatu. Then kabla ya kufungua Magisk hapo utatakiwa kuwa na faili la patch. Then utafungua link yako hapo. Hiyo link nimeweka kwenye description hapo. Hiyo ni link ya patch, ya kufanya patching ili kuweza sasa kukamilisha mpango mzima wa kufanya rooting kwenye simu yako ya Android. Then mimi nitafungua Chrome hapo, then nita paste file. Kama unavyoona hapo, faili ina jina la patched boot 9.07. Ili faili muhimu sana kwenye upande wa kufanya booting ili simu yako iweze kuwa rooted. Then nitaingia kwenye downloads hapo kwenye ZArchiver, then hiyo utakuwa na mafaili. Umeona? Utakuwa na mafaili matatu. Scattered file, patched na Magisk yenyewe, umeona? Utakuwa na faili la kwanza, faili la pili na faili la tatu. Sasa ni muhimu sana kufanya hivi vitu. Then hatua inayofuata hapo usishangae, then utafungua Magisk hapo kama uta install hapo updates kwa chini hapo. Baada ya kuinstall update hapo itamaliza. Then baada ya kusha kuwa imemaliza update, then utaenda kwenye setting hapo. Then kwenye setting hapo, then uta enable Magisk, uta allow, then utarudi chini, then uta cancel. Then sasa hapo utaenda kwenye install ya juu hiyo hapo, utabonyeza mara moja tu. Sasa itakuleta hapo. Utaona neno limeandikwa select a patch file. Sasa a patch file unaenda kulitengeneza hivi. Utaingia kwenye ZArchiver yako hapo, then utaenda kwenye file lako la downloads kama inavyoonekana hapo. Sasa hapo unatoka kutengeneza patch file. Sasa utatumia file lako la simu na file la patch hilo. Sasa angalia kwa makini kitu unachotafanya. Uta select au mafaili yako mawili yote, then uta compress. Then hapo mimi nita change jina, nitaandika patch file, then nitabadilisha extension hapo, nitaandika .img. Then kwenye compression level nitaweka fast, then hapo nitaweka ya kwanza kabisa, then nita compress. Utasubiri imalize hizi process za kucompress. Yeah, then baada ya kuwa imeshakushamaliza hivyo, then utakuwa na faili moja la patch files.img. Sasa hapo utarudi tena kwenye application yako ya Magisk ili tuweze kuroot simu yetu. Then utafungua hapo, nita search Magisk app, then nitafungua namna hii, then nitaenda hapo sasa inabidi uselect, ubonyeze hapo kwenye select a patch file. Ukibonyeza tu itakupeleka kwenye mafaili yako, then mimi nitaenda kwenye downloads file ambapo nimetengeneza file langu la kuroot. Then utaliona hilo hapo patch file. Then hapo mimi nita click, then nitabonyeza sehemu imeandikwa let's go. Then baada ya hapo itaanza sasa kuroot. Umeona? Then hapo utasubiri imalize installation. Hapo inavyofanya hivi installation inaingiza zile patching kwenye simu yako, na baada ya mfumo mzima huu hapa itabidi urestart simu yako ili kumaliza step ya kuroot au hizi process zote za kuroot. So utasubiri kwanza hapo imalize hii hapa installation ya patching files ambao ndo rooting yenyewe, mzizi wenyewe wa kuroot. So utasubiri kwa muda mfupi sana, kisha betri lako limejaa, lisiwe lina moto ambao ni mdogo sana, litasababisha simu yako kufa, yani isiwake tena au kuharibika. Kama unavyoona hapo imeandika done. So Tumemaliza. Then kitu cha mwisho ndio kufanya ni kusave. Kuna log ambayo ikishamaliza kuinstall inabidi uisave. Utabonyeza hapo kwenye hapo alama ya kusave. Then baada ya kuwa umeshabonyeza hapo kwenye save, then utakuwa umeshamaliza kusave file lako la logs. Then utafungua kwenye ZArchiver, utarudi kwenye ZArchiver, utafungua kama unavyoona file la logs hilo hapo. Then mimi nitalicopy, nitaenda kwenye Android, nitaenda kwenye data, nitatafuta file la Magisk. So file la Magisk nitalitafuta hapo. Ya, kama unavyoliona hapo. Then nitafungua hapo kwenye file la Magisk. Then baada ya kufungua nitaenda kwenye file, then nitapaste. Then baada ya kuwa umeshamaliza kupaste hapo, utakuwa umeshamaliza process zote kuhusu kuroot simu yako, na utaenjoy vitu vingi sana, features nyingi kwenye simu yako na mambo mengi. Then utakuwa kurestart simu yako mara moja tu. Baada ya kuwaka tena itawaka kama hivi. Then step ya kwanza utaangalia kama kweli root imeingia kwenye simu yako. Then utafungua file lako la root checker namna hiyo. Litafungua kama hivyo. Sasa itabidi tu verify root kama tumeroot simu. Then utabonyeza hapo kwenye verify root mara moja tu. Kama unavyoona ise. Kwa ni rahisi sana, itakuandika congratulations, root access is properly installed on this device. So tumeroot simu yetu, so tunaweza tukafanya mambo makubwa ajabu sana. Nitakuelekeza na kukuelewesha ni mambo gani ambayo unaweza kufanya kwenye simu ambayo imerootiwa. Ni mambo mengi sana. Sasa mambo mengi ni kama kuruka, ni masuala ya kuhack haki, kuhack accounts, kuhack ma games, kuhack SMS, magrupu ya WhatsApp, magrupu ya Telegram na mambo mengi sana unaweza kufanya kwenye root access. So asante. I say labda nimalizie tu kwa kusema hivi kwamba ni mambo mengi sana ambayo unaweza kufanya kwenye simu yako ikiwa imesharootiwa. Kama umekuwa na mimi kwenye video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na I hope that umeelewa. Pia labda nikazie kwamba unapokuwa na root simu, unakuwa unafanya jailbreak ya simu yako. So kuna mifumo ambayo unaifungua kwenye simu yako ambayo itakuwezesha kutumia simu yako zaidi ya ambavyo unatakiwa uitumie simu yako. So utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo ya ajabu. Kwa mfano kama kubadilisha Android version ya simu yako, kama simu yako labda iko ni Android 8, unaweza kubadilisha ikawa Android 10, yani whatever you want, yani kila kitu unachotaka. Kuhack magroup ya WhatsApp, unajua group la WhatsApp waga lina contain watu 256 mpaka 257. Pia unaweza kuongeza idadi ya watu mpaka watu 10,000 huko, umeona. So ni vitu ambavyo unaweza kufanya kwenye simu ambayo ikiwa ipo rooted. Pia na mambo mengi sana ambayo unaweza kufanya kwenye simu ambayo iko rooted. So unaweza kucustomize kwa kuinstall super user, then uka install, then uka unafanya customizations kwenye baadhi ya application zako ambazo zimekuja na simu. Pia zile application kama Chrome kama nini, unaweza kuwa na uwezo wa kuzifuta hizo application. Endapo kama simu hujaroot unaweza kuzifuta hizo application, lakini kwa umesharoot simu unaweza kuzifuta na kuziondoa kabisa kwenye simu yako, au pengine ukafuta application zote na simu ikabaki kama kopo, umeona. Kitu kingine cha kuzingatia kwenye kuroot simu, kabla hujaanza process hizi, hakikisha kwamba betri lako la simu au umelichaji limejaa vizuri mpaka asilimia mia mia. At least kama hata kama halijajaa basi liwe kuanzia asilimia 80, maana hizi hapa process inapokuwa inafanya booting inakuwa inatumia nguvu sana, na pale nguvu itatumika sasa pale unapokuwa umeshafanya restarting. Pale unapokuwa una restart simu yako itakuwa inafanya booting, inamalizia zile installation. Sasa kumalizia zile installation itakuwa inaingiza zile patching kwenye kuunlock bootloader na kwenye masuala ya fast boot kuhusu mifumo yote ya simu. So tunashauri simu yako iwe na chaji ya kutosha. Umeona? Pia kitu kingine labda unaweza kufanya backups kama kwenye simu yako na mafaili nini ya muhimu nini, unaweza kufanya backups ili kuepusha kwamba simu inaweza ka rooting then ikafuta kila kitu, umeona? So ni process ambazo inatakiwa makini sana. Fuatilia video kama umeangalia mara moja video hujaelewa, na ni ushauri unaweza kurudia mara ya pili, mara ya tatu ili video uielewe vizuri ili uweze kuroot simu yako. Kuroot simu kuna umuhimu mkubwa sana. Wale ambao mabetri yao ya simu yamekuwa yakiisha mara kwa mara nini, unaweza baada ya kuwa umeshakwisha kuroot simu unaweza kufanya customization kwenye betri, ukafuta zile app ambazo zinakula moto sana wa betri na kuiongezea betri yako maisha marefu. Kama betri yako ilikuwa inaisha kwa siku moja, basi unaweza kushangaa betri yako inaenda mpaka siku 3. Umeona? Pia unaweza kubadilisha maandishi, kuka customize font kwenye simu yako, kuhaki mambo mengi sana, kuhaki groups na vitu kama hivyo. Yaani in short tu kwenye masuala ya hacking, yani ili uwe tu hacker lazima unatumia simu ambayo iko rooted. So Kwa kutumia simu ambayo iko rooted unaweza kuingia kwenye mifumo mbalimbali ya simu na kutrack data, kuchange values ambazo umewekewa na vitu kama hivyo. Kwenye masuala ya kuhack vitu, kuhack SMS, kuhack calls ni kitu ambacho yani vyepesi sana unaweza kuvifanya, lakini endapo simu yako itakuwa ipo rooted. Labda hasara moja tu ya kuroot simu ni kwamba unapo root simu ile warranty inapotea. Kwa mfano kama uko umenunua simu yako wamekwambia kwamba labda ikiharibika ndani ya mwaka mmoja basi utakuja tukubadilishia, lakini ukipeleka simu akigundua kama uko umesha root basi hutopata hiyo warranty. So hiyo ndo hasara kubwa sana kuroot simu. Hasara ya pili ni kwamba simu yako inaweza ikafa au ikazima mazima kabisa isiwake tena, lakini itakuwa hivyo endapo utakosea masharti haya, labda utaroot simu ikiwa na asilimia 30, 20, umeona. So ni vitu ambavyo inabidi uwe makini navyo sana. Ni hasara ambazo wewe mwenyewe unaweza kuiepuka, umeona. Pia kuna baadhi ya application nyingine ambazo ni rahisi sana kuroot ambazo zinaweza zisikuchanganye kama Magisk. So unaweza kutumia kwa mfano kama KingoRoot au KingRoot. So kama ulikuwa huja subscribe kwenye channel hii, pia unaweza kubonyeza alama nyekundu hapo kwa maneno mekundu hapo chini yameandikwa subscribe, then ukasubscribe, then kubofya alama ya kengele hapo chini ili kupata video nyingine zinazokuja. Na kwenye video ya pili basi nitaeleza jinsi ya kuroot simu kwa kutumia application hizo nyingine kwa mfano kama KingoRoot, 360 iRoot na KingRoot. So ni vitu kama hivyo, lakini application ambayo iko very very powerful na most trustable kwa simu zote za Android kwenye upande wa kuroot simu ni Magisk. So kwa ushauri zaidi na kuomba utumie Magisk kuroot simu yako. Kama utakuwa na swali lolote au kuuliza kitu kingine chochote, basi unaweza ukanitext kwa namba yangu inaonekana hapo, then WhatsApp mimi nikakusaidia. So asante sana.